Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Timu hizi mbili ngeni kucheza Tanzania, nyinyi kama timu
Kwetu sisi ni kitu kikubwa ya unapoweza kupata ugeni wa timu kutoka South Africa, tena sio South Africa, timu ambayo inaongoza ligi, imeweza kudominate soka la South Africa kwa kipindi cha miaka minne mitano. Timu ambayo naweza nikasema ndio kiboko ya timu za Waarabu. Unapata tena timu nyingine kali ya Algeria. Kwetu sisi ni kitu kikubwa, kwetu sisi katika ustawi wa mpira wa miguu ni kitu kikubwa. Kwa hiyo kwetu sisi mechi hii haiwezi kuisha tu hivi hivi. Tunaichukulia kama ni mechi ambayo iweze kuwa njia ya kutuweza kutufikisha pale ambapo kila mmoja anatamani kufika. Na tunasikitika tu kwamba umekuwa mchezo ambao watazamaji hawakuweza kuruhusiwa. Naamini kama watazamaji wangeweza kuruhusiwa pamoja na sisi wachache ambao tulikuwemo, nafikiri pia watazamaji wangeweza kujifunza mengi sana kutokana na huu mchezo. Baada ya mchezo tulikuwa tunaongea na balozi wa Algeria, kwa kweli ameshukuru kwa maandalizi ambayo tumeyafanya, ameshukuru kwa kukubali kwetu kuweza kuwa wenyeji wa huu mchezo. Na kwa kukubali kwetu kuwa wenyeji, kwa kukubali kwetu kusimamia huu mchezo, amejaribu kuonyesha kwamba kuna opportunities nyingi kule Algeria ambazo kama sisi viongozi wa shirikisho, viongozi wa bodi kwa maana ya vilabu, anaona kwamba kuna fursa na ametukaribisha nyumbani kwake, I mean ofisini kwake ubalozi wa Algeria, kuweza kuongea na kuona jinsi gani ambavyo anaweza akatusaidia katika maeneo tunayohisi hatuko vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaona ujio wa hii mechi umezaa sasa mwaliko kwa balozi wa Algeria kwenda kuongea naye na kuona maeneo gani ambayo tunajihisi hatuko vizuri, basi yeye kama mwakilishi wa nchi ya Algeria aweze kutusaidia kwa kuwasiliana na wenzake kule Algeria. Kwa kwetu sisi tunashukuru, ni kitu kikubwa, na maana yake nini? Tunaamini kwamba utakuwa umefungua milango kwa nchi nyingine, kwa vilabu vingine viweze kuja pia kuweza kupata fursa ya kuweza kucheza kama hao wenzao walivyocheza.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.